Unajua, kama ilivyo kawaida yetu, refresh lazima tu balance story, yani tusikie upande wa pili pia. Now hatukupata nafasi ya kumpata Aunty Ezekiel pamoja na Shamsa Ford kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea, but of course tulipata nafasi ya kuzungumza na Lukamba, na of course tupo naye kwenye refresh ambapo ame step in na kuzungumza mengi sana. Mojawapo kubwa ni kuhusiana na haya maneno ambayo yanaendelea kati ya Juma Lokole kumdiss mke wake Cecy, kumzungumzia vibaya kuhusiana na yeye kuwa mke wa pili. Kuna mengi sana ambayo Juma Lokole ameyazungumza, of course umemsikia, ni mengi na mazito. Sasa tulitaka kusikia kwa upande wa Lukamba, una kipi ambacho unaweza kuzungumzia baada ya mke wako kusemwa sana na mtu ambaye ni kama mwanafamilia mwenzako wa WCB ambao ni Juma Lokole?
Dada zetu waga na matatizo sana. Madada zetu huwa au mawifi wanakuwa sometime wanakuwa hawapendi sana choice za kaka zao. Kwa hiyo mtu kama Juma namweka kwenye grupu la dada zetu au mawifi kwa sababu ni mtu ambaye mwanaume kabisa lijali, huwezi kuwa unamwamulia mtu maamuzi yake au kumpenda mtu. Unatoka eti mwanaume mzima na pua lako unakaa unaanza eti oh, sijui maamuzi yake sijui amefanyaje. Wewe mwanaume wewe mwanaume kweli au tunakuwa na wasiwasi kwenye grupu letu la wanaume? Sababu unakuwa unatushangaza kuona mwanaume kabisa alokamilika afu unaanza kumdisi mwanaume mwenzio. Afu so hawala ujue, ni mke ujue. Unamdisi mtu mke wake. Ni vitu ambavyo unaona huyu jamaa ni mzima ni yeye au inakuwaje? Sielewi hata mimi mwenyewe kwa kweli. Kila mtu ana choice yake kwenye maisha. Unakuta mtu anayekudisi anamdisi mke wako, ukimwangalia yeye sasa kiundani, yani yeye ni bonge la vintage yani. Yani vintage, mwanamke mzuri yoyote hawezi akamdisi mwanamke mwenzie. Yani mwanamke aliyokamilika hawezi akamdisi mwanamke mwenzie hata siku moja. Au mwanaume lijali, mwanaume anayejua thamani ya mwanamke, huwezi ukamdisrespect mwanamke, ukamvunjia heshima mwanamke. Wanaume wenye misimamo na wanaojali wanawake ni wanaume ambao wanapenda wanawake. Sio, umenielewa? Kwa ukimwona mwanaume anamdisrespect mwanamke, ujue huyo kuna mawili. Eza ni wale kundi la dada zetu wale wanaume mabinti wale. Unaelewa eh? Ukiwakuta wanawake wanawadisi wale, ujue wao kwenye mahusiano yao wameshawashinda. Kwa hiyo wanaona tu bora tuvuruge tu kila mtu tuharibu tu kila mtu awe single. Umeelewa eh? Lakini ukimkuta mwanaume timamu, mwanamke timamu, kwanza atawaombea dua, cha msingi atawaambia bwana, ishini kwenye maisha yenu mazuri, pendaneni, balance, ukimpenda bi mdogo hivi, ukimpenda bi mkubwa hiki, weka usawa, weka usawa. Lakini wakianza na comment comment, me I don't care, me I care for my baby, that's it, yeah.
Wengine wanakuita mshamba, wanaenda mbali.
Washamba wao ambao hawawezi kukaa kwenye mahusiano yao. Mimi sio mshamba, mimi ni mwanaume ambaye napenda, mimi sharukani bro. Yaani ni mwanaume ambaye napenda na mahusiano, mimi najua kupenda. Kwa hiyo washamba ni wale ambao hawajui mapenzi, lakini mimi najua mapenzi. Huwezi kuniita mimi mshamba. Mimi ni mtu ambaye najua mapenzi na napenda kweli kweli, na nikipenda napenda kweli haswa.
Alright, lakini ukiachana na yote Lukamba, in real sense kiubinadamu tunafahamu kwamba kusemwa sio kitu ambacho anybody is proud of. Lakini either way, wewe ni mtu ambaye umekuwa kwenye industry for a very long time and probably umeshazoea sana maneno ya Instagram, wakwe wa Instagram pamoja na mawifi na mashemeji wa Instagram, umeshawazoea comments zao. Lakini tukija kwa Cecy ambaye of course ni msichana ambaye hakuwepo au hajakuwepo kwa muda mrefu kwenye industry, tunaweza tukasema hatujazoea kuona akisemwa sana, lakini pia ukija kwenye upande wa familia yake, of course sio kitu ambacho kitawapendeza wazazi, ndugu, jamaa, marafiki wa karibu. Tunataka tufahamu kifamilia, especially kwa upande wa Cecy, wanaichukuliaje au wanapokeaje wakiona mwanao anasemwa kiasi hiki, na je, haijaathiri ndoa yenu kwa namna yoyote ile?
Kiukweli zinamkata sana. Kuna muda anafika mpaka ananitumia, ona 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 Juma anavyoniposti, ona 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 watu wanavyonisema. Naambia baby, sikiza nikwambie. Wewe umeshakubali kuolewa na mwanaume maarufu. Wewe vumilia. Wewe tayari mahusiano yako yashaenda kwenye mitandao tayari, wewe vumilia. Kwa hiyo ukitukanwa, ukifanya hivi, wewe angalia, niangalie mimi. Mimi nakupenda, sikupendi, nakupenda. Sawa, wewe nisikilize mimi, achana nao. Huyo anayekwambia oh wewe mbaya kitu gani? Hakufikii chochote, hakulishi, akae na wewe, afanye nini. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaweza kuongea tu, alafu wengine wanaongea tu hakujui.
Kwa hiyo yani wewe usiumie, wewe cha kumsingi kuangalia, wewe angalia mapenzi yako, mimi nakupenda, basi inatosha. Kama mimi nakupenda, sio lazima kila mtu akupende.
Haijahatarisha labda ndoa yako kwa upande wa wazazi wa mke wa pili kuona da mtoto wetu tumemuozesha kwa mtu ambaye inaleta maneno mengi, anatukanwa hadi wazazi wao wanamtukana kwa sababu kukosoa kumekuwa kwingi.
Uzuri mkwe wangu kiukweli ni mtu anayejua dini sana. Kwa hiyo ni mama ambaye ananiambiaga mwanangu, anamwambiaga hata mwanae usisikilize maneno ya watu, msikilize mume wako tu, msikilize mume wako kwa sababu mume wako ndo unaishi naye, ndo upo naye, ndo kila kitu kwenye maisha yako. Kwa hiyo wewe acha kusikiliza sikiliza maneno ya watu. Kwa hiyo ishi kwenye misingi ya dini, ishi kwa kumnyenyekea mume wako na kumpenda mume wako basi. Lakini mzazi of course, mzazi lazima itamkera, inafikia hatua kuna inakera, lakini ukikuta wazazi wenye dini hivyo vitu haviwezi kuwasumbua.
Ila bwana Lukamba, maneno ya walimwengu, unajua hawakosi vya kuongea. Kama nilivyosema, wakwe, mawifi na mashemeji wa Instagram hawakosi vya kuongea, na wengi wanadai kwamba uko mbioni kuibiwa ndugu yangu, kwa sababu inavyoonekana kiwazi tu ratiba yako wewe binafsi sio ratiba ambayo iko stable. Yani wewe sio mtu ambaye wa kukaa sana, especially baada ya mipaka kuanza kufunguliwa, kwa sababu wewe ni videographer wa msanii maarufu Afrika na ni msanii ambaye anatua nyingi sana, ni msanii ambaye anasafiri sana, ambaye ni Diamondplatnumz of course, anasafiri sana kwenye shows tofauti tofauti, huwaga tunaziona zile safari. Sasa wewe tena umeenda umeongeza tena mke wa pili, watu wanavyodai ni kwamba haujitaki mema ndugu yangu, yani uko mbioni kuibiwa. Sasa sijui majibu yako ni yapi juu ya hizi comments.
Mimi siwezi kuibiwa bro. Mimi najiamini, bonge moja la mwanaume yani. Ni mwanamume, ni mwanaume ambaye kwanza nikiwa kwenye mapenzi na namridhisha mke wangu, namfanya mke wangu anajihisi kwamba yeye ni wa kipekee, umeelewa? Na mimi na mpaka kufikia decide ya kuwa na mwanamke na kuwa na mwanamke ambaye sio muuni muuni, umeelewa? Wanawake ni watu ambao ukiwa treat vizuri na ukiwaonyesha mapenzi ya kweli, bro, hawachiti. Yaani wewe ukimuonyesha kwamba wewe hauchiti na ukimuonyesha kweli wewe ni mwaminifu, mwanamke achiti duniani. Achiti hata siku moja.
Hata ukiwa bize vipi?
Yaani hata uwe busy vipi, hachiti hata siku moja mwanamke ukimuonyesha una mapenzi ya kweli. Lakini ukiwa akuelewelewi, anachiti tu kwa sababu hakuelewi, anaona kabisa huyu mbona kasi muelewelewi, asije akanibwaga any time any. So unaelewa? Lakini ukimuonyesha kwamba mimi wewe ni mke wangu na nakupenda na nakuheshimu, mwanamke achiti bro. Mimi nasimama hapa nakwambia, achiti hata siku moja.
We wacha. Kwa hiyo mwanamke hachiti. Jamani, mwanamke hachiti, kasema Lukamba. Okay, Sharukan wa Bongo. So anyways, hiyo ilikuwa kwa upande wa stories za hapa Bongo. Of course we had Lukamba pamoja na Juma Lokole wakiwa kwenye mabishano ya maneno, lakini more details kuhusiana na hii story na mwendelezo wote lazima tukuletee hapa kupitia Refresh ya Wasafi TV. But that's it for today. I can say it's a wrap. Asante sana kwa kuchukua nafasi au kuchukua muda wako kutazama Refresh kuanzia mwanzo hadi mwisho, lakini nikuachie pia habari njema kutoka mtandao wa Vodacom. Make a shout out to Vodacom, mtandao super pekee Tanzania ambao wanakupatia mambo super pekee. And just so you know, kwa sasa hivi Vodacom wamekuja na kubwa kuliko na wanakuambia maliza mwenyewe, yani kifurushi chako bei yako. Kazi ni kwako sasa. Kwa mara ya kwanza Tanzania, Vodacom inakupa wewe mteja wake uhuru wa kujichagulia bando lako, lakini pia wewe ndio utaamua unataka nini zaidi, kama ni MB, kama ni dakika, kama ni message au combo ambayo inakuwa inachanganyika. Kisha utachagua kifurushi chako kiwe cha muda gani, kama ni siku, wiki au mwezi. Alafu later on utachagua kiasi unachotaka kulipia. Kwa mfano, inaweza ikawa 1500, inaweza ikawa 1000, inaweza ikawa 2000, inaweza ikawa ni 10,000. Ni wewe tu kuchagua. Kujiunga ni kama kawaida, piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, alafu uchague ya kwako tu, then uchague jimixie bando, alafu unakuwa na uhuru wa kujichagulia bando lako linalokutosheleza wewe mwenyewe. Uwanja ni wako, kifurushi chako, bei yako. Maliza mwenyewe na jimixie bando. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Kumbuka Vodacom, yajayo yanafurahisha. Uko tayari?
Yes, so that's it. Mega shout out to the man behind the camera, Onesmo, bila kusahau main refresh producer CB pamoja na Dua Santana na main editor kipindi hichi Amos. My name is Aaliyah. Tunakutana tena Monday, same time, same place, right here on Wasafi TV. Have a lovely weekend. Refresh, powered by Vodacom.